Wakati maswali yanazidi kuwa mengi kwa upande wa bibie Nandy kuhusiana na afya yake, ukimcheki sasa hivi Nandy bwana wa zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa leo ameamua ku clear au vipi, kuweka sawa sintofahamu ambayo inaendelea kwenye vichwa vya wananzengo, yani binadamu, kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa afya yake. Kwa wale ambao mmemfuatilia vizuri Nandy kwa miaka fulani hivi nyuma pale alikuwa ni modo fulani hivi wa kwenda au vipi, yani alikuwa ni pisi fulani ambayo ni nyembamba na nini, lakini siku zinavyozidi kwenda basi ukimcheki Nandy bana, shavu limekuwa dodo ile kinoma noma, namaanisha amenenepa sana yani bwana. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana, watu mnatamani kufahamu kuhusiana na ujauzito wa bibie Nandy. Leo ameamua kufunguka kila kitu, lakini pia mko ambao mnajiuliza kuhusiana na Billnass mwenyewe sasa hivi anajisikiaje kuhusiana na ujauzito ambao unasadikika kuwepo kwa bibie Nandy. Mimi sijasema ni mjamzito, lakini nataka nikufahamishe ni kitu gani ambacho amefunguka na amezungumzia mwenyewe Nandy kuhusiana na ujauzito wa kwake ambao umekuwa unadaiwa kuwepo kwenye tumbo lake, kwa sababu mwili si wake bwana. Sasa yeye ndo ameamua kufunguka ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake. Lakini pia nimeona hii tabia imekuwepo kwa wasanii tofauti tofauti hapa Bongo kutokana na hizi mambo za mimba. Unajua Bongo kuna mambo mengi, kwa hiyo kwenye swala la ujauzito lazima ujue unaanzaanza vipi na unaendaje. Lakini unaweza kuniambia pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini kama wewe ni moja kati ya fans ambao una wish kuona bibie Nandy na Billnass wanapata mtoto na unafurahia pia mahusiano yao, unaruhusiwa kuandika chochote kupitia sehemu ya maoni kupitia hapo down kwenye kifaa chako, yani simu janja yako ambao umesubscribe pia Gossip Unlocked, so unaweza kuandika kile ambacho una feel the way ambavyo una turn on notification kengele, basi amini kwamba utakuwa wa kwanza kuenjoy haya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni, yani JWSIP Gossip Unlocked. Leo siku ya jana nafikiri bibie Nandy bwana amezungumza na ameweka wazi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake. Sasa wako washikaji pia walikuwa wanatamani kujua kama Nandy huaga anapika anapokuwa nyumbani au vipi. Nafikiri pia ni ukubwa ambao yuko nao Nandy, imefikia sehemu kuna raia wa rais kama mshikaji wetu Billnass huenda anakula sana mgahawani. Lakini nikufahamishe pia kwamba Nandy mwenyewe amefunguka kwamba moja kati ya kitu ambacho anaenjoy na anafanya mara nyingi basi ni kuhakikisha anampikia mshikaji wetu Billnass. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi mlikuwa mnajiuliza nafikiri ni kuhusiana na mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass. Kupitia Gossip Unlocked nikufahamishe pia kwamba fahamu hivyo kwa 100% na ushenzi hapo juu kwamba Nandy pamoja na Billnass ni wapenzi na wana mahusiano ya kudumu. Yaani wale sasa hivi ni pika pakua, isipokuwa tu harusi na ndoa ndo kitu ambacho sisi bado hatujakiona. Sijajua kama harusi na ndoa ndo zile zile au vipi. So utanika sawa hapo, lakini najua kwamba hawa washikaji wana bado hawajafunga kitu kinaitwa harusi, yani kuhalalishwa bwana, ili mradi maisha yaweze kwenda sawa au vipi? Wewe pia unaishi kuwa na harusi ya Nandy na Billnass, unaweza kuniambia hapo chini. So sasa hivi unaweza kufahamu kwamba hawa ni watu ambao wana mahusiano yao ya kudumu. Hapa nyuma miaka kadhaa kumekuwa na sintofahamu nyingi kwa sababu wametuchezesha kiukweli. Yaani ukifuatilia kwa sisi wengine tulikuwa tunaelewa tu kwamba haya mahusiano yapo na yanaendelea, lakini yalikuwa yanawapa watu wengi sintofahamu kujua kwamba hivi Nenga na Nandy kweli wana mahusiano washikaji au vipi? Na baadaye tuliona wanajaribu kuficha, lakini inakuwa ngumu. Ukicheki kuna time walikuwa Dubai, wakapiga picha, walikuwa na tabia za kupiga picha eneo moja. Sometime unaweza ukaona shati ya Nandy ya Nenga ameivaa Nandy au vipi, na tukawa tunaweka mambo yetu hapo kati. Lakini fahamu tu kuanzia sasa hivi kwamba hawa jamaa wana date bwana. Nitakufahamisha mpaka sasa hivi, je, Nandy ni mjamzito au ni afya yake tu? Kitu ambacho amefunguka mwenyewe Nandy kwa mdomo wake ni kwamba yeye mpaka sasa hivi si mjamzito. Sasa hiki ndo kitu ambacho watu wengi kinawashangaza na mnajiuliza sana, hivi inawezekanaje we Nandy? Unajua ukimcheki Nandy sasa hivi bana amenenepa kiukweli, shavu dodo nini, amenawili, alafu nene fulani wa kwenda. Lakini kitu ambacho Nandy amefunguka mwenyewe ni kwamba yeye si mjamzito, na amedai kwamba ni tangu time ile ambapo alifanya collab nafikiri na King Kiba, watu wamekuwa wanamjaji na wanadai kwamba yeye ni mjamzito mpaka leo. Sasa yeye anajiuliza eti ni mimba gani mpaka leo hiyo ambayo hajifungui?
Ya tembo? Hatari sana. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wewe unaruhusiwa. Niseme tu kwamba kuna ule msemo alisemaga hata Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwamba za kuambiwa changanya na zako. Kwa mtizamo wako, kama unapata bahati ya kumtizama tizama Nandy mara nyingi, utaniambia pia unahisi ni kweli anachokizungumza Nandy au ndo ile uswahili swahili ambao wamezoea kutetea wasanii? Je, amenenepa kweli, ni afya tu imekubali au ni mjamzito? Kwa sababu nilivyomcheki du, kiukweli amenenepa, amenenepa dada yetu. Sitaki nichanganye mambo hapa, mimi nakubali na naishi kwenye kauli yake ambayo yeye mwenyewe kazungumza kwamba yeye si mjamzito bali ni afya tu imekubali, au vipi? Ameonyesha pia tumbo lake, nafikiri ukimcheki kwamba yeye yuko normal, amenenepa tu, maisha amekubali, mziki unalipa bwana, au vipi? Haya mambo mengine tumwachie mwenyewe. Inawezekana pia ikawa really ama kuna kitu kinaendelea. Nakumbuka bibie Jacqueline Wolper pia alificha sana hizi mambo bwana, kwa sababu wao pia wanadai kwa mtizamo wangu niseme nilivyomcheki Wolper ni kama kuna vichomi vingi sana wanapigana wasanii bwana. Kwa hiyo na mimba ukicheki ni kitu ambacho alikuwa anawishi siku moja aweze kukipata, so akaona ngoja kwanza ni hide afuzeni, nikiwa fresh nitaweka wazi kila mtu aweze kufahamu. Ni hayo tu kwa leo, nafikiri nimekuelewesha fresh. Nandy amefunguka kwamba yeye si mjamzito bwana, alafu pia fahamu kwamba hawa wawili wako in the love. Naitwa Samba, see you next time. Dakika chache nitarudi.